Cheza na ndio umekuta issue kama ile kwamba ni mchezaji, lakini Bernard Morrison hakuna klabu yoyote hata bara la Afrika hili ndani hapa kila mtu anahitaji kuwa na Bernard Morrison. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tusiongee kinafiki, lazima tuwakubali wachezaji wa timu pinzani ili huu ni mpira. Mimi siwezi kuongea kitu ni tofauti. Siwezi, huwezi kuja kunikuta kwenye media naongea hiki naongea hiki, kwa sababu mimi ni mwanamichezo na ndio maana kwenye game za Yanga huwezi kunikosa. Kwenye game ya Simba kuna mwanangu mmoja nafikiri ni shahidi yangu hapa. Yeah, ana namba zangu za simu, ushaelewa? Hakuna game yoyote inayochezwa hapa, hiyo ya wanawake, wanaume, ya kimataifa, ya wapi, siwezi kuja kukosa kuangalia game kwa sababu mimi najua ndio style yangu na naongea kitu ambacho kila mtu akinisikia anajua mimi naongea kitu gani, kwamba Bernard Morrison ni mchezaji ambaye leo amekwenda kubadilisha mechi yote. Na Nabi ni kocha ambaye anajua sabu yake anakwenda kufanya nini. Yanga wameanza kumtoa Kisinda, akaingia Bernard Morrison. Sijui unanielewa vizuri. Akaja akamuingiza Aziz Ki na Farid Mussa. Mbadala wake amekuja kuingia Bigirimana, akaingia akatoka Shua Boy. Sijui unaelewa? Akaja akaingia akatoka Mayele akaingia Clement. Na zote hizo sabu zimekwenda kumpa impact Nabi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Nabi ni kocha mzuri ambaye anaielewa sabu yangu naenda kuifanya wakati gani na inaenda kufanya nini. Sijui unaelewa? Yeah.
Pengine ni mechi ya pili sasa hivi tunamuona Stephane Aziz Ki anawekwa benchi. Mechi iliyoisha aliwekwa benchi na akaingia katika kipindi cha pili, na hii pia naye pia hii mechi ya leo anaingia kipindi cha pili. Pengine mwalimu kocha Profesa Nabi anamwamini sana Feisal Salum Abdallah. Kitu gani Fei anamuofa?
Hapana, ukitaka kusema kwamba kocha anapofanya rotation ya kikosi chake, Nabi ana kikosi kipana. Na usiangalie game hizi za leo, angalia hata kwa Mwarabu alichokifanya kule Club Africain. Aziz Ki hajaanza, ni kwa namna gani anamwamini kwamba hii ni nguvu mpya ambayo anaiweka nje, kwa sababu Faisali na Aziz Ki ni kama kitu kimoja, wote wanacheza position moja. Kwa hiyo huwezi kuwaanzisha wote pamoja. Nitakurudisha nyuma kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga walianzishwa wote, alianzishwa Aziz Ki, alianzishwa Faisali hajaanza. No, Faisali alianza ila kwa namba tofauti. Kwa hiyo ina maana wale watu wanapokuwa wanaanza pamoja, wote wanacheza kama vile design moja. Kwa hiyo anapoanzishwa nje Aziz Ki, mimi naamini kwamba anakuja kuipa Yanga kitu tofauti na anapokwenda kuanza. Hata huyu Bernard Morrison, mimi huwa sipendi sana hata alipokuwa Simba aanze hafu ya kwanza. Alikuwa mimi napenda awe anamalizia. Kuna kitu anapenda sana kusoma mchezo na anapokwenda kufanywa sabu kuna kitu anakupa. Yeah. Kwa hiyo Aziz Ki anapoingia ni mapendekezo ya kocha na anawajua vijana wake na ameivusha Yanga kwenye group stage kwa sababu ya kutokea bench. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakwenda anasoma mchezo na kuipa timu matokeo.
Kipindi cha kwanza unaonekana kama mashabiki wa klabu ya soka Young Africans hawakuridhishwa kabisa na mchezo mzima aliokuwa akionyesha Tuisila Kisinda. Ukiwa kama mpinzani, umetazama nini hapa?
Ya mimi naweza nikasema kwamba Kisinda toka atoke Yanga bado sio Kisinda yule. Lazima tukubaliane na kitu kama hicho, kwa sababu sasa hivi bado hajajuana na wenzake mikimbio. Kitu alichokifanya Morrison ilikuwa inatakiwa Tuisila afanye yale mambo mwanzo, lakini alikuwa anashindwa, bado hajaendana na mikimbio. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa mimi nahisi kabisa kwamba wampe muda, Kisinda atarudi, kwa sababu Kisinda ni mchezaji mzuri na anajua jinsi gani ya kucheza, anakimbia, sio unaelewa, panapokuwa pana nafasi na anaipa matokeo timu. Kwa hiyo mimi naomba wampe muda apate fitness, atarudi, naamini kabisa wanajangwani watampenda
Kwa matokeo hayo sasa bado unaiona ukiwa kama mpinzani nafasi yako kuchukua ubingwa msimu huu?
bila shida, bila shida.
Kwa nini unasema bila shaka?
Naamini kwamba yule ana pointi zangu tatu na naamini mechi ya Azam atapoteza, na najua kabisa hapa katikati kuna game moja atafungwa. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi, naamini kabisa ubingwa wangu uko pale pale, narudi kileleni na wana Simba wasio na wasiwasi.
Pengine sasa turudi, dirisha limefunguliwa, tunasikia huku na huku, Miquissone anakuja, SC Manzoki pia na mwenyewe pia anakuja. Wana Simba mko tayari kumwona nani akirejea katika ardhi ya Tanzania?
Miquissone ni swala la uongo, sababu mwenyewe try again amekataa hilo swala kwamba ni ngumu, kwa sababu Miquissone pale kwa Waarabu analipwa milioni 90. Milioni 90 kwa mwezi. Amepelekwa kwa mkopo. Utaratibu wa mkopo unafahamu ni nusu kwa nusu kumlipa yule mchezaji. Kwa hiyo Simba hawana bajeti hiyo. Ni kitu ambacho hakiwezekani Simba wamlipe mchezaji milioni 45 kwa mwezi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Simba tayari wameshapanga bajeti ya mwaka mzima, miezi 12. Bajeti yao inajulikana, usajili wao wanachukua mchezaji wa namna gani. Simba ipo kwenye transformation, kwa hiyo ina maana hata akitoka mtu Simba Kuna kitu mtu anakwenda kukava ambayo tayari hata mimi sasa hivi nikipelekwa Simba naweza kuiendesha Simba vizuri, kwa sababu kila kitu kipo kwenye system. Iko tofauti na Yanga. Yanga sasa hivi kwanza hawajafikia malengo. Sijui unaelewa? Hawakufika malengo na timu yao ina mdhamini, sio mwekezaji. Simba ina mwekezaji. Kwa hiyo kuna vitu tofauti. Yule mwekezaji muda wote anaweza akatoka, lakini Simba kuna process. Mtu anapotaka kutoka lazima kwanza unaposikia kwamba mzee anataka kuuza hisa, kwanza watu wakae, tofauti na nini na GSM. Kwa hiyo nikutofautishie kwamba kuna wachezaji wanaopenda Simba sio ndani ya bara la Afrika, hata nje wanaitaka Simba, kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Simba ina logo kubwa na inajulikana. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanakuja Simba, wana Simba watulie, watulie kama vile unavyokula mtoli, utajua kabisa kwamba nyama utafanyaje, utazikuta chini. Watulie, usajili wa Simba itakuwa ni moto. Yeah.
Pengine sasa tukiangalia wapinzani wako tunapoelekea katika michuano ya kimataifa, unaona wanaweza kufuzu katika hatua ya robo finali?
Yeah, mimi nawapa Yanga asilimia kubwa ya kuvuka kwenda robo finali kwa sababu Yanga wana kikosi kikubwa na wachezaji wa Yanga wana spirit, kuna kitu wanakitafuta ndani ya Yanga. Kwa sababu hata kama wanasema kwamba hii ni loser, lakini uelewe kwamba pia shirikisho ina heshima yake. Ina heshima yake, na unapochukua inakuwa ni rekodi klabuni kwako na kwa nchi yako. Sijui unanielewa brother? Kwa hiyo mimi nawapa Yanga asilimia kubwa kwa sababu kundi walokuwa nalo, kama wachezaji wa Yanga wakijitoa kwa asilimia kubwa, wanaweza kwenda robo finali. Yeah, bila.